What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, I am currently in Ndalu. We are working here on our Genz 3 bedroom house. We are currently on process of finishing. Tunaenda sasa pole pole tukiendelea na kazi. This house we started like 6 months ago, and I think it's a testimony that I always say that sometimes, and I had even told our dear client here that, hey, listen, in the journey of construction, you don't need to have all the money to do your house. You can just have money to do the first and second phase, alafu hiyo ingine ikuje pole pole. Our client started 6 months ago, and he used to ask me, "Isaac, this house is going to cost me how much?" Mimi namwambia hiyo nyumba ndio ishe, itakula juu ya hizo mawe zenye ziko hapo, it will eat almost 5.5 M. And he was like, "Hey, hiyo pesa ni mingi." But I asked him a question: how much do you have? He told me that I have this much. And I told him that the best thing that you can ever do to yourself is starting that journey. Don't mind how it will end, but just start. Provided the amount of money that you have itakupeleka kwa nyumba yako mpaka ufanye roof. Hizo vitu zingine zitakuja tu, you don't need to rush. Even you outside there, I can tell you and I can plead with you that if you have any money, you have like 1 million, you have 2 million, don't ask that question, yeah, three bedroom it can cost how much? Go and start. Those who have asked that question, yeah, "Isaac, how much do you need to do a three bedroom house?" Most of them unapatanga mtu ako hata na 1 million. Anauliza hiyo swali, unamwambia it's not a good question. Ana insist, anasema hapana, you just tell me, ni heri nijue. Unamwambia 4.5 M. Anakaa hivi, anaangalia, anakaa hivi, anaangalia, anaangalia, anasema, "I only have 1.5 million. What I do, wacha nisongesha hata ifike 4 million and then we will start." What happens? Anaenda anakaa chini kidogo, mara ugonjwa inatokea, mara unaweza hata poteza mpendwa wako. Unajua ukipoteza mpendwa wako lazima utatoboka, upende usipende. Mara watoto wanataka kwenda shule, and you know money according to me, money is always one of the things that inakuanga tricky sana kuelewa. The moment you have money on your account, that is the time when vitu zinakujanga, unaanza kuona hizi, hii inapaswa tu ifanyike hata kama nitatumia 50K. Now, some of the little things that eats our money, it's only that we don't know, are those bills that we always pay. Ukiwa na pesa kwa account vizuri, that is the time when kampuni inachelewa kuwalipa, unaenda kuchukua pale 20K, wale wanalipa nyumba 20K, unaenda kwa akaunti yako, unajua kampuni inalipanga tarehe 5, but hii mwezi mnaambiwa there are pending bills, sijui there are what what excuse. Hata watu wanafanya kaunti, unasikia nitafungiwa nyumba na niko na 20,000 kwa nyumba, kwa account. Hapana, acha nitoe 20,000, na badala ya kutoa 20,000 unaenda unatoa 25,000 kwa sababu naye utalipa nyumba na ulale njaa, so utatoa 25,000, and that is how money start going. So I'm saying, if you are outside there and you have a plan of building a house, please, whichever amount that you have, let's sit down, let's see what it can do. Wenyewe tupambane. Yaani ukifika mahali unaona kama client wetu hapa, unaona kwanza kuijenga first phase, second phase na third phase, which was plastering, unaona ilimtorosha mpaka look at the place, inakupeleka mbio mpaka unasikia like, ai, singeanza hii project. But at the end of the day, as time goes, unaanza kupata tena, unaanza kustabilize, unaendelea na project yako. You outside there, you can also do the same. We are not in competition with anyone. Usiseme ati mama ya babu yangu, ya shosho yangu, yeye alianza yake na akaenda tu mpaka ikamalizika, pia mimi nataka niende hivyo. We have this other excuse yenye watu wanakuanga nayo huku nje. Unajua wachawi wako, so ukianza na uachie mahali watakuroga na utashindwa kuendelea. Sometimes it is always mentality, kwa sababu if you don't believe in God, you believe in wachawi more than God, then uko na shida kubwa sana hii dunia. Hii dunia, if you want to do anything now, and I'm not perfect and I'm not financial advisor And I am not, mimi sina ile ni ya nini inaitwaje, marking scheme ya life. I don't have marking scheme ya life, but I'm saying that if you believe in God, you can always do something that you want. Haijalishi itachukua muda gani, but unaweza kuwa sure that kama unamwamini Mungu, unamwaminia, unakaanga hivyo, unaangalia Mungu, unasema ile mahali amenitoa hawezi niacha. Hakuna mtu anaweza kuroga ati nyumba yako isimame isiendelee. Sawa sawa. So I want to go around this house. I show you the work that we are doing here. We are currently doing the gypsum fitting. I want you to see the kind of work we are doing. Sometimes why I like taking these videos is so that I also give my client an opportunity to see what is happening back home. Unaona sasa kama huyu ako kule Nairobi anaendelea na kazi zake, but when I come here anaweza ona boma yangu ndio hiyo, na unaweza pata hata maybe alitumana hapa pesa na katumia mtu 200, enda unifiekee, mtu akakuja akafieka hapa akaacha. So I always do this video so that you can also follow up the work that we are doing for you. It is one of the best houses that we are doing. It's one of the amazing with the modern styling and everything. Our client here is a Gen Z, so we are doing it genetically. Lazima pia afurahie mali yako. So come with me, let's see. Tuone tu nyumba yetu hapa. I will go around so that you can see the work that is happening outside. But majorly I will be in to show you the gypsum that we are fitting. At least mpate kuona, muone kila kitu venye iko. Sawa sawa. So this is an amazing project here. One of the projects that it should always be the dream of each and every one of us. Mimi nawaambieni, financial advisor huwa anatuambia building at home is a dead asset. It is always dead until that time you are in need. Until unaona sahi kama kuna hii story ya vita, utaanza tu kusikia people are being laid off kwa makazi. Ati oh, sijui juu Russia Iran imepigana na America, ati sasa sijui nini iko chini. You find those challenges coming up, and those are some of the things that we are saying. Ukiwa na mahali unaweza ita nyumbani, in case maisha ibadilike, you can always go home, sit down and reflect. So we have manholes here, zinaendelea kujengwa hapo. As you can see, that is drainage. We are directing our need to that knee, though I always not advise that, but that's what we are doing. Ndio hiyo hapo inaendelea kufanywa this side, so you can see the drainage system. Sawa sawa. Haya, I want to go in, but nitapitia mbele. Sasa hiyo acha tu nipitie huku nyuma so that I show you what we are doing. Yeah. There we go. So this is our amazing 3-bedroom house. Let's come in tuone tu the planning and everything. This is our front porch. Ukiangalia ceiling ndio hiyo ishaekwa hapa. Look at it. Sijui mbona hawajaweka lighting. I think I will be asking that my team waniambie, kwa sababu hapa kuna ka slab juu, so lazima waeke hiyo slab before watoke. Sawa sawa. And then we come here. This is our sitting. Our agency went for the imported doors, as you can see. Ndio hiyo hapo, good ones ziko hapa. Ndio hizo ziko hapa. Unaona hii iko hadi na kioo hapa. You can see yourself in. And then you come here, this is our sitting room. Design also still coming up. They are still designing just to ensure that it's okay. This is our amazing sitting room. And then sasa nyumba nayo imekuwa congested kidogo. Utapata hata dining hawajafanya kwa sababu ya hizi vitu. I think we'll be looking a way forward of how to decongest here so that ikuwe rahisi mafundi kufanya kazi pale. Sawa sawa. A corridor here, this corridor also designed done. Ni rangi tu bado, but there it is. Then we come here, tunakuja hapa, tunaingia. And my boys decided sasa ni walale tu kwa site. This is our ceiling. This is a bedroom.
Design done, as you can see. Ndio hiyo hapo, ndio hiyo. We will be doing what we call lighting very soon. Eh? And then we come here, tuko na nini, our common washroom is here with an amazing ceiling also. Come on this side, this is the master, this is an, I mean bedroom 2, also ceiling done, just simple one. Eh? It's just a simple room. Sawa sawa. Hii Gen Z, uambie watu kama hii milango unaweza peana kidogo ili watu wachukue. People out here want those doors. And then we come on this side, acha tu niingie huku niwaonyeshe. This is our kitchen. Ndio hiyo inaendelea vizuri, everything in order, inaendelea kuwekwa. And then I come on this side. Aha. Unaona hii ni pantry. This is our pantry. Sawa sawa. And then we have our majamaa wanapikia hapa, but they need to do it. Sasa washamaliza kuweka hii. I guess that is the last time. Dan, umesikia? Haya, let's go to the master bedroom. Our master bedroom is here. Come with us tuone tu. Ndio hiyo hapo. Our master is here. Look. Also ceiling done. Ndio hiyo iko sawa sawa. And this master is spacious enough. It's a good one. Ndio hiyo iko sawa sawa. And then we have our walk-in closet here, of course. Alafu tunaingia hapa, tuko na toilet. This is our washroom. Sawa sawa. So the work here is going on well. After this, I know we will be doing what we call tiling. Tutakuwa tunafanya tiling sasa, alafu tuanze kuangalia mambo zingine. Sawa sawa. It's always essential that you do your ceiling before you start your tiling. Sawa sawa. So this is what is happening here. Our work here in Ndalu for our Gen Z inaendelea vizuri and we thank God for the opportunity. Sawa sawa. Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki familia zetu. As we say or as we conclude, tunajaribu tu kusema you can always start your project with the little amount of money that you have. Sawa sawa. Kufikia hapo nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki familia zenu. Thank you. God bless you.